Hello wadau wa Poatel, leo tuna unbox simu mpya kabisa ya iPhone 7 Plus, simu ambayo ina sifa nzuri na bora zaidi. Licha ya kuwa na sifa nzuri, lakini simu hii inauzwa kwa bei ya kawaida. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 188 iliingia sokoni rasmi Septemba 16 mwaka 2016, lakini simu hii bado inabamba kwenye soko la simu mpaka sasa. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa na bei ya simu hii mpya ya iPhone 7 Plus ambayo tunaiunbox hapa leo. Kwa nini umiliki simu ya iPhone 7 Plus? Kitu cha kwanza, kama nilivyosema, simu hii ina sifa nzuri na bora, lakini inapatikana kwa bei ya kawaida. Tukiachana na issue ya bei, lakini kitu kingine ambacho huenda ulikuwa ufahamu kuhusiana na simu ya iPhone 7 Plus ni kwamba simu hii haipitishi maji kwa urahisi zaidi. Yaani simu hii ni water resistance, kiasi kwamba hata ukiwa kwenye mvua simu hii haiwezi kuingia maji na haiwezi kuharibika kamwe. Kwa upande wa sifa za kioo ni kwamba simu hii ina kioo kikubwa tu ambacho kitakufaa. Simu hii ina kioo cha inchi 5.5 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 83.4, kikiwa na resolution ya 1080 kwa 1920 pixel ambayo ni sawa na ratio ya 16 kwa 9. Kioo hiki kina ulinzi maalum unaotambulika kama ion strengthened glass na oleophobic coat. Pia kioo hiki kina 3D touch display na home button. Tukienda kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera zenye uwezo mkubwa zaidi. Kwa nyuma simu hii ina kamera mbili ambazo hizi zina uwezo ambao unafanana. Kamera kuu ikiwa na megapixel 12 ambayo hii ni wide, na kamera ya pili ikiwa na megapixel 12 pia ambayo hii ni telephoto. Na kamera hizi zina quad LED dual tone, flash pamoja na HDR zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 4K. Na kwa mbele simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii pia ina uwezo mkubwa tu wa megapixel 7 na ikiwa na face detection, HDR pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani ni kwamba simu hii inatumia laini ndogo aina ya nano SIM na ikiwa na sehemu ya kuchomeka line. Simu hii ina teknolojia inayotambulika kama IP67 ambayo hii inazuia vumbi na maji yasiingie kwa urahisi zaidi kwenye simu hii. Tukiachana na hayo, kwa upande wa mfumo endeshi, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.01 ikiwa na iOS ya 14 ambayo hii inakuwa ni upgraded. Na pia simu hii inatumia chipset ya Apple A10 Fusion ikiwa na CPU ya quad-core ya 2.34 GHz, ikiwa na RAM ya GB 3 pamoja na uhifadhi wa ndani yani ROM ya GB zipatazo 32. Sifa nyingine za simu hii ya iPhone 7 Plus ni kwamba simu hii ina sehemu ya fingerprint na pia ina support mtandao wa 3G na 4G. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka aina ya lithium ion ikiwa na uwezo wa miliampere hours zipatazo 2900. Betri inaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa 384 endapo utakuwa umewasha simu hii bila kuitumia. Na pia inaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa 21 endapo utakuwa umewasha simu hii na unaitumia kwa muda wa maongezi. Na pia inaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa 60 endapo utakuwa unasikiliza mziki kwa simu hii. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa nchini Tanzania kwa shilingi 750,000 na nchini Kenya simu hii utaipata kwa shilingi 35,000. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii ya iPhone 7 Plus, simu ambayo tume unbox leo. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.